Huku yamenishinda, naweza nikasema hivyo, naweza nikazungumza hivyo, maana upande wa Aziz Ki mambo yamekuwa ni tofauti huko nchini Morocco. Kunani na kuna taarifa gani kuhusiana na yeye pamoja na kocha Wydad Casablanca hivi sasa? Ni taarifa ambayo huenda kwa upande wake hakuitaka kabisa itokee, lakini kama ambavyo tunamfahamu mchezaji yoyote anapokwenda Uarabuni kunakuwa na mambo mawili. Moja, ukapendwa na ukaanza kwenye kikosi cha kwanza, na kingine ukakataliwa kabisa, kwani kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao walikwenda huko na kushindwa kuonyesha kile ambacho walikuwa nacho huko ambako wanakuwa wametoka. Na hii naweza nikasema kwamba imemtokea Stephanie Aziz Ki hata kabla ligi ya pale nchini Morocco haijaanza. Taarifa hii iko vipi ninakwenda kukupatia hapa, lakini kabla sijakupatia taarifa hii kiundani zaidi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa taarifa hii kiundani zaidi. Klabu kubwa ya pale nchini Morocco, Wydad Casablanca, imethibitisha rasmi kuvunja mkataba wa kiungo mshambuliaji kutoka Burkina Faso Stephanie Aziz Ki baada ya muda mfupi wa huduma yake ndani ya klabu hiyo maarufu barani Afrika. Taarifa zilizothibitishwa na vyanzo vya karibu na klabu hiyo zinaeleza kuwa uamuzi huu umetokana na kutoridhishwa na kiwango cha mchezaji huyo, hasa baada ya kuwasili kwa kocha mpya Amine Ben Hachem. Kocha huyo aliyetua Wydad Casablanca hivi karibuni amekuwa na maono tofauti kuhusu kikosi chake na amekuwa akikagua kwa kina wachezaji waliopo ili kubaini wale wanaoweza kuendana na mbinu na falsafa zake. Kwa mujibu wa ripoti, Amine Ben Hachem hakuvutiwa na kiwango alichokionyesha Stephanie Aziz Ki katika mazoezi na mechi ambazo alikuwa amepewa nafasi, hali iliyopelekea mchezaji huyo kushindwa kujihakikishia nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza. Pia inadaiwa kuwa kocha huyo hakuona mchango wa maana kutoka kwa Aziz Ki kwenye mipango yake ya mashindano makubwa, ikiwemo kombe la dunia la klabu, jambo lililofanya uongozi wa klabu hiyo kuamua kuvunja mkataba na makubaliano kwa pande zote mbili. Wydad Casablanca imeweka wazi kuwa haina kinyongo na mchezaji huyo na kumtakia kila laheri katika hatua zake nyingine za maisha ya soka. Kwa upande wake, Stephanie Aziz Ki bado hajatoa kauli rasmi juu ya mustakabali wake, ingawa tayari kuna tetesi zinazomhusisha kuhusu vilabu mbalimbali barani Afrika. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga ambako ndiko ametoka, inatajwa kwamba huenda akarejea tena kwa mara nyingine kulingana na taarifa ambazo zimekuwa zinatoka. Tumeweza kuona waandishi mbalimbali, wachambuzi mbalimbali hapa Tanzania wameweza kuelezea suala hilo kwamba Stephanie Aziz Ki atarejea kunako tena klabu ya Yanga. Inaelezwa kuwa Yanga wanatazama zaidi kuelekea msimu ujao, nini hasa ambacho atakipata kwenye upande wa michuano ya kimataifa, lakini pia inaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya mchezaji huyo, huku ikiamini kwamba anaweza kuimarisha safu ya kiungo na kuongeza ubunifu katika eneo la mashambulizi. Wadau wa soka wanasubiri kwa hamu kuona ni wapi nyota huyo mwenye kipaji na uzoefu mkubwa atakwenda wapi baada ya kuachana sasa na Wydad Casablanca. Japo taarifa tu zipo wazi kwamba Stephanie atajiunga na klabu ya Yanga. Hilo ndilo jambo ambalo tunalisubiri kwa sasa, lakini taarifa rasmi mpaka sasa hivi ni kwa upande wa Wydad Casablanca kuachana na Stephanie Aziz Ki. Huenda angekuwepo Roland Mokena ambaye yeye ndiye kocha aliyekuwa akimhitaji Aziz Ki na kumsajili kunako Wydad Casablanca, lakini mambo yakaenda tofauti, yeye kwa upande wake akatimuliwa. Baada ya ujio wa kocha mwingine, mambo yamekuwa ni tofauti kwa upande wake. Ya maana kwamba mambo yapo namna hiyo. Unadhani Stephanie Aziz Ki atajiunga wapi? Je, ni kweli atarejea kunako Yanga kwa mara nyingine?